Kikosi cha timu ya taifa kinaitwa kutokana na mipango ya mwalimu, si ndio eh?
Performance.
Ubora wa mchezaji katika wakati huo ambao anao, aina ya mashindano ambayo anakwenda kucheza, lakini pia inawezekana pia na mipango sasa ya mwalimu katika eneo fulani. Shomari Salum Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kuna sehemu uainisho ambao nimetoka kuzungumza hapo Omari, unawakataa hawa wachezaji kwa maana ya Kapombe pamoja na Mohamed Hussein kiasi cha kutokujumuishwa katika kikosi, ama ndo tumerogwa?
Binafsi ni swali jepesi sana, lakini ukienda kwenye mitazamo ya kila kitu bado naona sifa ambazo umeainisha, sioni sehemu ambayo Shomari Kapombe na Mohamed Hussein na wakataa, kwa sababu wamekuwa na performance nzuri, lakini pia achilia mbali performance, wameshiriki pia mashindano kadhaa ya kimataifa ikiwemo ngazi ya klabu ya Simba. Unamzungumzia Shomari Kapombe wakati tukiwa CHAN, Tanzania inaondoka na almost alama 4. Yeye ndo alikuwa kapteni na alipambana sana kwenye timu ya taifa. The same akiwa kwenye klabu ya Simba amekuwa akipambana sana. Ninachokumbuka tu kile kipindi Mohamed Hussein hakuwa kwenye kikosi cha CHAN ambacho kilienda kucheza kule, lakini Shomari alikuwepo na alipambana sana. Najaribu kuangalia pengine vitu ambavyo mwalimu ameviangalia kwa hao wachezaji, binafsi sikipati moja kwa moja. Inabaki tu kwamba kikosi hata kama kitaitwa vipi, lakini bado kuna wachezaji ambao wanaweza kaonekana wana miss, ila kwa namna ambavyo wanacheza sidhani kama walistahili kukaa benchi. Tazama current form ya Kibwana Shomari. Lini tumeona amecheza hata kwenye mashindano ya kimataifa? Nadhani game ya mwisho dhidi ya Klabu Africain, si ndio? Ambayo pia ilimshinda. Baada ya hapo Joyce Lomalisa amepata nafasi. Tukibaki hapo hapo kwenye current form ya mchezaji, Faisal kwani amecheza lini?
Ana almost zaidi ya siku 60, miezi miwili akiwa hajacheza.
Ana zaidi. Metacha Mnata nadhani amecheza akiwa Singida, akiwa hapo Yanga ndo jana akapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ukitazama katika vigezo ambavyo mwalimu labda tuassume ndo amevitumia, bado kuna shida. Kuna bwana mdogo anaitwa Abubakar Sure Boy.
Kwa sababu ukitizama hata kama ni mipango ya mwalimu, mimi kwangu inawezekana ikawa ni ngumu kukubali moja kwa moja, kwa sababu mwalimu ndo ana siku 9 tangu
Ya amechukua timu.
amechukua timu. Tafsiri yake ni kwamba hawezi kuwa na mipango ambayo inaweza ikawa inaleta matokeo ya kutathmini ubora wa wachezaji.
Labda
Badala yake atafika sehemu kwa kutumia ule mpango kazi wa sehemu ya benchi la ufundi, sio walimu, sehemu ya benchi la ufundi ama wale wataalamu wa benchi la ufundi ambao wamewakuta katika eneo husika.
wa watu ambao wapo. Na ukibakia hapo hapo, ukiangalia kikosi ambacho mwalimu amekitaja ama kikosi ambacho kimetajwa, yani mwalimu hata kama atakuwa ametaja kikosi basi ni kwa kuangalia baadhi ya wachezaji tu kwamba kumbe huyu ni mzuri. Twende kwa Clement Mzize. Mzize si ana perform sasa hivi? Hakustahili kuitwa kwa sababu ni mwalimu ambaye ukitazama amejaribu kuchanganya wachezaji ambao ni wakongwe wenye experience na wale ambao hawana. Ameitwa yule Abdullah Baka yule ambaye amesajiliwa na Yanga kipindi cha Kombe la Mapinduzi, yupo sasa hivi anacheza. Amechanganya. Mzize anakosekana kwenye kipengele ambacho ni kipi? Lakini achilia mbali kwenye hayo maeneo, wachezaji ambao mwalimu ameita mbavu ya kulia, mbavu ya kushoto, bado unaona kuna nafasi kwa hao wachezaji wawili, kwa maana Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein. Unaweza kusema labda ametumia Hemed Morocco kwa sababu amewahi kuhudumu timu ya taifa. Unaweza kusema hawafahamu wale wachezaji.
Ambapo ukija kwenye kutegemea ubora au performance ya wachezaji husika, bado hii hoja inawakataa pia, kwa sababu mwalimu ukienda kwenye ubora, kwa maana kwenye ubora tuna class kwa maana ya daraja pamoja na form. Ukienda kwenye class sidhani kama yes, kwa maana ya daraja la ubora, lakini kwa maana ya ubora wa matokeo sasa ya kile ambacho anakipambania sasa hivi, definitely ukienda hata kwenye takwimu pia, kwa maana ya Shomari Kapombe ana assist 4, si ndio eh?
Bado Kapombe na Mohamed Hussein wanabakia pale pale. Ukienda kwenye form bado No, Mohamed Hussein ndo ana assist nyingi kuliko Kapombe.
Kapombe pia ana assist 4, Mohamed Hussein ana assist 5.
Yeah, almost. Ana assist 5.
Kwa hiyo takwimu bado zinaonekana kuwa favor zaidi.
Bado zinabeba. Na kwenye orodha ya wachezaji ambao wana assist nyingi, Mohamed Hussein anaingia moja kwa moja. Yaani nadhani, sidhani kama tunaweza tukasema top 10, hata tukisema top 6 nadhani anaweza akaingia, kwa maana ya Chama, Saido Ntibazonkiza, Sixtus Sabilo. Baada ya hapo inawezekana akawa anafuata Mohamed Hussein ama Shabani Juma, kati ya hao watu wawili.
Kwa mfano Mohamed Hussein amecheza michezo 23, zaidi ya dakika 1800 ambazo amecheza. Kwa ukiangalia game time bado anaonekana kuwa nayo kubwa sana, si ndio eh?
Inawezekana mwalimu akawa anatumia kigezo kimoja tu, wamechoka.
Kwa maana ya fatigue.
Yaani ndio hiyo tu, mimi hiyo ndio unaweza kaniambia, vile vingine vyote hamna.
Mi natamani sana tuulizane kitu kimoja. Hivi sisi ndio tunazungumza kwamba Stars yani mpaka kuja kufikia mafanikio ni miaka ya baadaye sana. Kwa maana ya mashindano makubwa haya, African kuingia tu pengine robo finali, kufuzu tu hatua ya makundi.
Kwa maana gani?
Yani sio kuingia, maana ili ufike huko kuna mchakato kwanza unatakiwa
Achana na kuingia, kufuzu tu
Si ndio hivyo?
uchakatuliwe.
kwanza.
Si ndio kuna mchakato, si ndio?
Si ndio tuna mpango 2030 tuende World Cup, si ndio?
Hivi mpaka sasa tuna mafanikio gani sisi kama Stars?
Si tumeshiriki AFCON mara mwisho 2019.
Tumeshiriki.
Na tulishiriki CHAN 2021 ile.
Misri na CHAN tumeshiriki.
Tukaishia group stage.
Kwa hiyo tunaishia group stage.
Ni group stage. Na tuna wachezaji ambao wako bora sana ambao wanaitwa kwenye hizo hizo group stage.
Sasa unajua ubora
Ubora unategemeana na timu gani mnakutana nayo.
ukisema kwamba fulani ni mfupi inategemeana kasimama na nani.
Anasimama na nani?
Tunakutanaga sana hao Uganda. Na wanatunyoosha.
Mara ya mwisho tumecheza na Uganda kwenye mashindano. Tulicheza kwenye kuwania kufuzu AFCON, sawa eh? Tuliwafunga mara mwisho Dar es Salaam 3-0, ukiachana hii game ya juzi hapa ya CHAN ambao walitufunga nje ndani.
Ya CHAN. Unazungumzia ipi?
Mara ya mwisho.
Yeah.
Kwenye CHAN mara ya mwisho tufunga Dar es Salaam 1-0, tukaenda kwao wakatufunga 3.
Mara mwisho wametupiga nje ndani.
Si ndio hivyo, mtoto afunga 3.
Walitufunga.
Tufunga.
Tulifungwa.
Tuliwekwa.
Tulifungwa sisi Stars.
Tuliwekwa 3.
Wanataka kusemaje Kimwaga?
Na kina Zimbwe kina Kapombe si walikuwepo?
Wanataka kusemaje?
Twende tutafika. Kimwaga unataka kusemaje? Kwamba hawastahili.
Sio kama wastahili.
Yaani mwalimu anataka kubadilisha ladha sasa, si ndio?
Sio kubadilisha ladha. Kwani hao ambao walikuwepo ama ambao hawajaitwa kuna kipi ambacho walikifanya ambacho sasa hivi tunasema ni mafanikio makubwa kwa Stars?
Swali la msingi ni moja tu. Una vijana wanafanya vizuri kwenye shule yako, si ndio? Anaongoza, umempeleka kwenye mashindano kawa wa 10. Umempeleka mara pili kawa wa 10. Ndio uje uchukue mtu anayeshika nafasi ya 10.
Hasa mpira sio kama mananili, sio kama darasani bwana.
Ndio maana sasa, yani kwenye quality ni sawa na Tanzania, Yanga si anatamba.
Unajua
Ndio unaweza kumlinganisha na Mamelodi Sundowns.
Kwenye vigezo vya mechi Kimwaga kuna aina ya mashindano, sawa eh?
unajua mi
Ukiangalia wachezaji ambao wameitwa hapa ambao wanakwenda kuwa kama mbadala, sawa? That is Peter kutoka Kagera Sugar.
Deus nani Luhende pia yupo.
Yes, tunakwenda kukutana na akina Bobosi Byaruhanga, akina Faruk Mia, si ndio?
Ya Faruk Mia, mcheza idara ya kiungo ile.
Joseph Ochaya.
Kuna mmoja yuko China.
Yes, akina Joseph Ochaya au ni baadhi ya wachezaji ambao tunakwenda kukutana nao. Kwa hiyo ukiangalia aina ya wachezaji au aina ya mashindano ambayo tunakwenda kukutana nayo kimataifa, ni anahitaji zaidi wachezaji wenye uzoefu wa mashindano kama Mohamed Hussein, Shomari Salum Kapombe, ili kuweza kwenda kuleta ushindani mkubwa kutokana na uzoefu ambao unaonekana.
Unajua mwisho siku, unajua mimi ninachotaka kusema ni kwamba hata ambao wameitwa tusiwahukumu katika daraja ambao kwamba wao ni wabovu. Hapana.
Hakuna sehemu ambayo tumesema mabovu.
Sio wabovu.
Tusubiri mpaka pale Stars mashindano ambayo sawa,
Unajua kuna kikosi kuitwa, alafu kuna first 11.
nimeelewa vizuri. Unajua tunachozungumzia hapa kwamba hata wale ambao wapo pengine hawatakuwa na ustahimilifu kama Zimbwe na Kapombe ambao wako nao, kwa maana ya ubora, class ambao wako nao, si ndio hivyo?
Kwenye
Si ndio hivyo? Na takwimu pia kwamba ziko juu, si ndio hivyo?
takwimu si zinawabeba.
Sasa wao pia waliwezaje kuweza kutengeneza takwimu? Hem, tuwape kwanza nafasi ambao wameitwa watengeneze takwimu zao, tuwaone. Wakishafanya vibaya ndio tuje tumhukumu mwalimu. Kama mwalimu bana wewe ulikosea hivi na hivi, lakini kwa sasa tusubiri. Kwangu mimi naweza kusema hivyo.
Mimi unajua ukienda kwenye mipango ya taifa, of course naweza nikakuelewa Kimwaga kwenye eneo moja kwamba unajua hawa ni vijana ambao tunawatizama kwa kesho yetu iliyokuwa nzuri zaidi, si ndio eh?
Ndio hivyo, yes.
Ndio tunamtazama David Luhende.
Yani akina
Hata kipindi kina Kapombe kina Zimbwe kuna watu walikuwa wanafanya vizuri, wakaja akaingizwa wakapewa nafasi.
Ndio nimeuliza Luhende si yule age ya kina Kapombe yule?
ukiachana na David Luhende, ukiangalia kwa mfano mtu kama Datis Peter,
Labda Dadis Peter, Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari, Kwenye aspect hiyo mimi naweza nikawa naelewa, sawa eh? Kwa maana mipango ya nini ya kitaifa.
Ya baadaye.
Lakini ukija kwenye sababu ya mashiko ya kwamba kwa sababu tunazungumzia experience, si ndio?
Na ndo maana
Tunazungumzia uzoefu.
Yeah.
Musa nikaja nikasema hivi, sawa, ni katika mashiko experience. Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Junior katika timu ya taifa, mafanikio makubwa ambayo tumepata ni yapi na kipindi wao wanacheza?
Kimwaga bana. Yaani hoja yako ni ipi?
Hoja ni kwamba wao sio mabeki. Sina mabeki wana experience. Unapokuwa na mabeki wana experience, pengine ukaamini ukatafuta na viungo na maforward na experience, means kwamba unatafuta timu ambayo itafanya vizuri. Wao walikuwepo, Stars ilifanya vizuri katika mashindano gani? Kitu mpaka alikuwa sema tuna proud, yani kama Stars, kama Tembo Warriors.
Si wameenda AFCON.
Yaani unajua
Wameenda AFCON 2019.
Sawa, umeenda 2019. Baada hapo ulishia wapi?
nimekupa mfano kufuzu ni mchakato, sawa eh?
Yaani hauanzi tu from nowhere ukafuzu.
Kufuzu ni
Sasa mimi ndio maana nikasemaje?
Inawezekana hata ukufuzu usingefuzu.
mchakato. Ndio maana leo kama unaweza ukawa hauna watu wenye ubora, kwako inaweza kuwa ni changamoto kufanyaje kufika.
Ya, hata kwenye makundi tu ya kuwania kufuzu kombe la dunia inaweza ikashindikana kabla ya ratiba haijabadilika.
Unajua mi
Tunakwenda kucheza na Uganda ambao wana alama moja kama sisi, si ndio eh? Lakini hawa Waganda ambao tunakwenda kucheza nao, tukija kuangalia zile aspect za experience kwenye ile mipango yao ya taifa, japokuwa Afrika unajua ile swala la wachezaji kupewa nafasi, yani wale ambao hawana timu limekuwa ni swala la kawaida, si ndio eh? Au ambao hawajacheza, kwa mfano kama Faisal hajacheza muda mrefu,
Takriban miezi mitatu.
lakini kajumuishwa kwenye nini?
Kwenye kikosi.
Kwa timu ya taifa.
Kwenye timu. Sio kitu kibaya, kwa sababu Faisal anahitaji timu ya taifa na timu ya taifa inamhitaji nani?
Yeah. Inamhitaji Faisal.
Faisal. For the matters of kwenye eneo la kiungo, ukiangalia kwa aina ya wachezaji ambao wapo wanacheza, obvious Faisal bado anaonekana kuwa na nafasi ya kufanyaje? Ya kucheza kwenye kikosi. Sasa swala la kwa nini amejumuishwa na kwa nini fulani hajajumuishwa inawezekana likawa ni swala jingine.